Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Baada ya siku ya jana msanii Rayvanny CEO Next Level kuweza kumchana vibaya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kumweleza kuwa yeye amelipa pesa nyingi Wasafi kumzidi yeye Harmonize, na Harmonize asiweze kujifananisha na yeye Rayvanny kwenye swala la muziki, lakini pia hata uchumi hamfikii. Hivyo ndivyo Rayvanny alitamba kupitia ukurasa wake jana. Alizungumza maneno mengi Rayvanny, aliandika mambo mengi sana, na nadhani baadhi tulikuwekea uliweza kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny na Harmonize kwa kutokana na the way walivyokuwa kila mmoja anamdisi mwenzie kupitia ukurasa wake. Sasa baada ya Rayvanny kuandika yote hayo, Harmonize alikuwa hajajibu, lakini baadaye Harmonize na yeye alikuja akajibu. Sasa majibu ya Harmonize kidogo yalikuja na msukumo mkubwa sana, au watu walishangaa sana kuona kile ambacho Harmonize alikijibu kupitia ukurasa wake, kwa kuwa kwanza kuna mambo ambayo Harmonize alionyesha kwamba Rayvanny wala hampi shida na anamdharau na kumuona mtoto mdogo sana. Sasa kupitia ukurasa wa Harmonize alijibu hicho baada ya Rayvanny kuandika kwamba Harmonize amfikie kimziki na hata kimafanikio pia. Kipesa yeye Rayvanny anamzidi Harmonize, na hata kimziki pia global, kwa namba na global pia Harmonize ni mdogo sana kwake yeye kama Rayvanny. Sasa baada ya Rayvanny kuandika hivyo, Harmonize naye alikuja akatiririka na maneno yake. Ni maneno gani ambayo Harmonize aliandika kupitia ukurasa wake? Harmonize aliandika hivi: mnatajataja hela baadaye mnalalamikia TRA kwenye hiyo bilioni, unajua ni shilingi ngapi ya serikali? Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize kupitia ukurasa wake. Nadhani issue ilikuwa ni baada ya Rayvanny kudai kuwa yeye aliondoka Wasafi kwa kulipa 1 million point three, 1 billion point three, sorry. Ina maana alilipa bilioni 1 na milioni 300 kujiondoa Wasafi. Sasa baada ya yeye kuandika hivyo, hapo ndipo alikuja Harmonize na kumwambia kwamba asitajetaje hela kisa kutaja tu, inatakiwa ataje hela ambazo anazo. Nilikuwa sijamaliza kusoma alichokiandika Harmonize, naomba nimalizie alafu tutaendelea kujadili kile ambacho Harmonize aliandika kwa pamoja. Nikuombe baada ya kusoma alichokiandika Harmonize, hakikisha unaweka comment yako. Je, na wewe unakubaliana na Rayvanny kuwa anamzidi Harmonize kila kitu, mafanikio ya kifedha na hata muziki? Na una comment gani juu ya hichi kinachoendelea kati yao wawili? Aliendelea kwa kuandika hivi, narudia alichokiandika Harmonize ili nimalizie. Harmonize aliandika hivi: mnatajataja hela baadaye mnalalamikia TRA kwenye hiyo bilioni, unajua shilingi ngapi ya serikali? Mmelipa bilioni utoe wapi mdogo wangu? Show me your termination contract kwanza, labda bilioni ya kuchora. Hebu tulia, njoo ukae chini na wauni tukuelekeze inakuaga vipi. Namjua huyo, lol, I still love you my brother Fanila. Alafu akaweka emoji mbili za makopakopa. Hivyo ndivyo alivyoandika kupitia ukurasa wake. So ukicheki kila alichokiandika hapa, ina maana kwenye huu ujumbe wa Harmonize kazungumzia watu wawili, kamzungumzia Rayvanny na kamzungumzia Diamond Platnumz pia. Anasema kwamba anamjua sana Diamond Platnumz, na kama Rayvanny kweli kalipa hiyo fedha, basi amuoneshe termination contract ambayo inaonesha kabisa kwamba yeye kaachana na Wasafi na ni msanii huru. Kwa kuwa Harmonize anadai kuwa Rayvanny bado hajaondoka Wasafi, bado yuko under Wasafi na kule anafanya kazi tu kama msanii ambaye anafahamika kuwa boss wa Next Level, lakini bado ni msanii ambaye yuko chini ya Wasafi. Na hivyo jana alimwambia Rayvanny kuwa kama bado uko chini ya lebo ya Wasafi usiongee na mimi, kwa kuwa mimi ni mtu anayemiliki lebo yangu. Lakini pia Rayvanny na yeye alimjibu Harmonize kwa kumwambia kwamba wewe huwezi kuniambia kitu kwa sababu hapo ulipo hiyo lebo imesimama kwa ajili ya jembe na sio wewe. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kati ya Rayvanny na Konde Boy, wanaendelea kutupiana maneno na sisi tunakusogezea yale yote yanaendelea kati yao ili uweze kufahamu ni yapi ambayo yanachukua nafasi kubwa kwenye mitandao. Wasanii hao wawili wanazozana sana, na huko Mwijaku naye kaishatia neno, Baba Levo kaishatia neno, japokuwa Baba Levo anaonekana sana kwa upande wa Rayvanny, lakini Mwijaku anaonekana kwa ponda wote wawili huko akidai kuwa wanabebana kama watoto wadogo na wamedhihirisha ulimwengu kwamba wao bado ni wasanii wadogo sana. Hicho ndicho kinachoendelea, na Harmonize pia aliendelea kwa kuandika tena kwa kumwambia Rayvanny kuwa naona ulikuwa unatafuta trading, kwa hiyo nimekupa nafasi ya kutrend kwa kuwa hata juzi umeposti picha ya Paula kupitia ukurasa wako wa Facebook ukiwa unataka kuzungumziwa, so nimekupa kiki, endelea kutrend. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ni kuomba subscribe YouTube channel yetu, sawa pia kulike na kudondosha comment.